Hebu wewe nenda mbele za Mungu tu, shughulikia roho ya Yezebeli, maana Mungu yuko katikati yetu mahali hapa. Anataka tu utamke neno. Kitabu cha Isaya kinasema, na wakiwa katika kuomba nitasikia, na wakiwa katika kunena nitajibu. Mungu anasikia maombi yako asubuhi ya leo. Mungu anasikia hata kwa hao wanaonitazama, Mungu anasikia. Inawezekana kuna roho ya Yezebeli ambayo wakati mwingine imekumba familia yako, imemkumba mume wako, lakini kuna roho ya Yezebeli ambayo inazunguka katika familia yenu. Wakati mwingine kuna roho ya Yezebeli ambayo unaisikia tu mahali kuna watu kudhulumiwa, kuna watu kuuawa, lakini kuna watu kudhulumiwa mali zao. Kuna watu ambao wakati mwingine wanaonewa, hata na wewe unajua kabisa ya kwamba hii ni dhuluma. Hiyo ni roho ya Yezebeli. Wakati mwingine haitendi haki hii roho. Hebu ishughulikie hiyo roho, maana unapoishughulikia hiyo roho, watu wanapokuwa salama ndipo na wewe unapokuwa salama. Maana watu wanapokuwa hawako salama, na wewe sio rahisi uweze kuwa salama, unajua. Lakini ukiomba Mungu atafanya, naye atafanya, nasi tutakaa salama. Tuwatakie amani watu wote ambao wamedhulumiwa na hii roho. Hii roho ipo inatuonea, hii roho ipo inafanya kazi kwa watoto wetu, inafanya kazi kwa kanisa, inafanya kazi kwa watumishi mbalimbali, inafanya kazi hii roho ya Yezebeli. Hata wakati mwingine watu wanaongwa pesa kwa kupindisha sheria, hii ni roho ya Yezebeli. Wakati mwingine watu wanamdhulumu mtu, hii ni roho ya Yezebeli yenye kubeba dhuluma nyuma yake. Wanatungiwa mashahidi wa uongo. Wakati mwingine kuna mashahidi wa uongo wameletwa kwako, hata na wewe mwenyewe ukajua ya kwamba hii si mimi nimefanya, lakini hawa wanasimama upande wa adui kwa ajili ya kunidhulumu. Hiyo ni roho ya Yezebeli. Hiyo ni roho ya Yezebeli. Wakati mwingine umepakaziwa mambo ambayo haukuyafanya. Wakati mwingine umeachana hata na mume wako kwa sababu ya roho ya Yezebeli ya kudhulumiwa. Wakati mwingine umeshindwa kuelewa ya kwamba kitu gani kimetokea. Roho ya Yezebeli imeshuka kupita katika maisha yako. Ni juu yako kumwomba Mungu na kumwambia Mungu hiyo roho ya Yezebeli iondoke katika jamii yako, iondoke kwenye kanisa lako, iondoke kwenye familia yako, iondoke mahali popote, hata kwenye kazi yako. Unapokuwa unapakaziwa mambo, hiyo ni roho ya Yezebeli. Kazi ya kusingiziwa jambo ambalo haukulifanya na wanawekwa mashahidi wa uongo, hiyo ni roho ya Yezebeli inayofanya kazi. Mwambie Mungu aondoe hiyo roho ya Yezebeli, akutetee, akutetee. Ulikuwa jasiri kabla haukuletewa maneno hayo, lakini ulipoletewa tu maneno ukakosa ujasiri. Shughulikie hiyo roho ya Yezebeli. Tunapokuja mahali hapa ni kuomba tu, ni kuomba tu. Shughulikia roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli inanyima ustawi. Hata katika kanisa roho ya Yezebeli inapoingia, watu wanakosa amani, watu wanakosa furaha, mambo hayaendi kwa sababu ya roho ya Yezebeli. Kanisa linakosa nguvu za Mungu kwa sababu ya roho ya Yezebeli. Watumishi wanakosa ujasiri kwa sababu ya roho ya Yezebeli inayotenda kazi. Shughulikia hiyo roho, mpendwa mtu wa Mungu, hata usinyamaze, maana Bwana anasikia. Wewe ni jeshi kubwa, wewe umekuja mahali hapa kwa ajili ya kuomba asubuhi ya leo. Wewe ni mbegu, wewe ni askari mwaminifu, wewe ni shujaa uliyeweza kufika. Wewe ni mtu ambaye wa maana sana, unayeweza kushughulikia roho ya Yezebeli katika kanisa. Twende tukaombe katika kanisa, roho ya Yezebeli iliyoingia. Bwana Yesu, tunakuja mbele za uso wako asubuhi ya leo. Kila roho ya Yezebeli iliyoingia katika kanisa, iliyoingia kwa watumishi, tunaipiga katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru ikatoke katika kanisa kwa jina la Yesu. Kwa watumishi, hiyo roho ya Yezebeli iliyoingia ikatoke kwa jina la Yesu. Roho ya Yezebeli iliyoingia mpaka kwenye madhabahu ikatoke kwa jina la Yesu Kristo. Maana hata wao wenyewe hawapendi, lakini iko nguvu nyuma yao inawasababishia wao kwa ajili ya kufanya mambo ya machukizo. Bwana Yesu, tunakuja mbele za uso wako, maana Ahabu hakuwa ametenda dhambi, lakini nyuma yake kulikuwa kuna nguvu ya Yezebeli. Hata tunaamini wakubwa wetu hawajapenda kutenda dhambi, lakini nyuma yao kuna roho ya Yezebeli. Baba, katika jina la Yesu.